Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumusalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Hali yako?
Salama za kwako?
Alhamdulillah, si hatujambo, tunamshukuru wa Allah, siku zinakwenda, Allah anajalia afya. Kwa mimi binafsi nimekuwa mdau namba moja na ndiyo msafiri namba moja kutoka katika wilaya Nyamagana kuelekea Dar es Salaam katika mashindano ya Qur'ani ya wasichana au wanawake, kwa sababu hakuna kitu katika maisha haya cha kuthamini isipokuwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amekitakasa. Kwa mfano Qur'ani, Mwenyezi Mungu amesema dhalikal kitabu la raiba fihi, hicho kitabu ni kitabu ambacho hakina shaka ndani yake. Vitu vingi katika maisha ya dunia vinachakachuliwa, vinatiwa kachumbali, vinatiwa uongo, lakini maneno yake pekee ndio aliyoyatangaza kwamba hapa hakuna figisu, hakuna uongo. Kwa hiyo lazima niwe mdau namba moja kutoka katika wilaya Nyamagana kuhudhuria mashindano hayo yatakayofanyika katika uwanja wa Mkapa au Lupaso.
Naam, umesema wewe utakuwa ni mdau namba moja. Je, wito wako ni upi kwa Waislamu wengine wa wilaya Nyamagana pia na Waislamu wengine wa mkoa wa Mwanza?
Kwanza nawahamasisha katika maisha, hakuna kitu bora kama Qur'ani moja. Lakini licha na kwenda kuhudhuria Waislamu mashindano hayo ya Qur'ani, kuna faida nyingi watazipata. Kwa hiyo A ni wahamasishe kwamba wahudhurie mashindano ya Qur'ani. B, watakapohudhuria kuna vitu vingi watajifunza, kwa sababu leo ilmu ya dini mara nyingi kwa watu wengi wanaichukua kwamba ni watoto wa kiume tu, lakini kwanza waende wakashuhudie wanawake wana perform vipi Qur'ani, moja. Lakini watakapokuwa wanasafiri, Qur'ani ndio imeshatuhusia tutembee, na katika kutembea kuna fursa nyingi, na hata imewekwa hija pia. Katika hija sio kwa hija tu, kuna fursa nyingi. Kwa hiyo pia wana uwezo wa kutumia safari hiyo kama fursa, na pia watapata thawabu kwa kuhudhuria sehemu ambayo watu wanashindana kwa ajili ya Qur'ani. Na hili ndio Allah tabaraka wa taala alilosema, sabiqu ila maghfirati min rabbikum, shindaneni kuelekea katika msamaha wa Mola wenu. Kwa hiyo utakapokwenda katika watu ambapo wanashindana katika kheri, wewe ukahudhuria kuitazama kheri, basi wewe ni miongoni mwa watu wa kheri. Kwa hiyo nawahamasisha Waislamu, usafiri ni 100,000 nenda rudi. Kwa hiyo usiwe mvivu kama 100,000 ipo, kuliko kwenda kuitumia katika matumizi ya hovyo hiyo 100,000. Utapata fursa nyingi, utaona vingi, utasikia mengi. Inshallah Mwenyezi Mungu akubarikieni, tuwe pamoja katika safari hii.